Naam, safi kabisa mtazamaji, wacha kwa sasa tuingie michezoni nizidi kukupasha mengi zaidi. Kwanza kabisa ni kwamba zaidi ya wanariadha 40 wenye umri wa chini ya miaka 20 kutoka kaunti tano za West Pokot Magharibi, Samburu, Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu na Trans-Nzoia wanaendelea na mazoezi ya siku 5 katika kambi yao kwenye shule ya upili ya kitaifa ya Chewoyet katika kaunti ya Pokot Magharibi. Wanariadha hao wanalenga kutumia vipaji vyao kuleta usalama baina ya kaunti hizo ambazo zimekuwa zikizozana. Andrew Juma na maelezo zaidi.
Kwa kipindi kirefu eneo la Kerio limeendelea kushuhudia ukosefu wa usalama baina ya jamii za wafugaji, hali iliyochangia kudorora kwa usalama. Mazoezi ya makinda hawa wasiozidi miaka 20 katika riadha huenda yakazaa matunda, kwani katika siku za usoni wanapania kurejesha usalama eneo hili kupitia mbio za riadha.
Ndio tuko sahii mambo ya mazoezi na practice. Sasa tumeinteract na watu wa kutoka sehemu mbalimbali, Marakwet, Samburu, Turkana. Hiyo ni kitu muhimu sana kukutana na watu kama hawa ili tuwe na amani.
Timu ya Chewoyet inayozijumuisha kaunti za West Pokot, Elgeyo Marakwet, Samburu, Uasin Gishu na Trans-Nzoia ina malengo makubwa katika siku za usoni, huku wakufunzi wao wakielezea malengo ya kujitosa riadhani.
Tutakaposhinda ama Kenya natakaposhinda ama mtu kutoka North Rift atakaposhinda, ni bendera yetu ya Kenya inapandishwa juu. Hakuna ya bandit itapandishwa.
Ningependa tu kuhimiza serikali kwamba tuweke mawazo yetu ama fedha zetu ama resources zetu kwa mambo ya michezo, kwa sababu kupitia michezo ndio tutaweza kumaliza mambo ya ukabila.
Kama njia moja ya kuweza kuboresha michezo katika bonde la Ufa, haswa katika kaunti ya Pokot Magharibi, sasa wanariadha hawa wanaweza kujiweka kwenye mazoezi haya katika kujiimarisha, wito wao ukisalia kwamba serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ziweke mikakati kabambe ya kuimarisha riadha katika eneo la bonde la Ufa. Andrew Juma, TV47, shule ya upili ya Chewoyet, kaunti ya Pokot.